Kwingineko, chama cha muungano wa Azimio la Umoja One Kenya kinawataka polisi kutotumia nguvu kupita kiasi wakati watakapokuwa wakiwakabidhi waandamanaji ambao wanadai wanatekeleza wajibu wao kikatiba. Muungano huo unadai muungano huo yanalenga kushinikiza serikali kupunguza gharama ya maisha na yataendelea kama yalivyoratibiwa mnamo Jumatano, Alhamisi na Ijumaa na hayahusishwi na dhana zozote za kisiasa.
Further comments by a few of us.
Wakizungumza baada ya mkutano wa kutathmini maandamano yaliyopangwa pamoja na shughuli ya ukusanyaji sahihi za kushinikiza mabadiliko, wabunge wa Azimio walishikilia kauli kwamba watajitokeza barabarani kwa siku 3 mfululizo katika harakati za kuisukuma serikali kuondoa sheria ya fedha ya mwaka 2023.
The thousands of Kenyans turning up for protests are not just Azimio supporters. They are Kenyans from across all political and non-political formations who have been brought together by suffering.
Wabunge hao waliipinga marufuku iliyotolewa na waziri wa usalama Kithure Kindiki dhidi ya maandamano, wakiitaja kama ukiukaji wa katiba.
These protests will go on in line with Article 37 of our Constitution, which, as you all know, provides for freedom of peaceful assembly and picketing, and no person, no authority has got the power to suspend the operation of Article 37 of our Constitution.
Walitoa wito kwa polisi kutotumia nguvu kupita kiasi wakati watakapokuwa wakiwadhibiti waandamanaji. Wabunge hao wanadai maandamano hayo ni njia mojawapo ya kuikosoa serikali baada ya kutotimiza ahadi zake, na wakati huo huo wakikana kwamba yamechochewa kisiasa.
Bring down the cost of living today. And we will not be on the streets on Wednesday, Thursday, and Friday.
In Nairobi we live as a community. Kikuyu, Luhya, Jaluo, kila mtu hapa. Saa ile Mjaluo analala njaa, Mluhya analala njaa, Mkikuyu analala njaa.
Kenyans are past that stage. And since they lack imagination, Kenya Kwanza is the only political formation still thinking and talking about these handshakes and the rest.
John Jacob Kuria, Darubini.